Mtazamaji wa Makini TV, hapa ni Azam Complex, ndipo mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier kati ya Yanga na Pamba Jiji kutokea kule jijini Mwanza unachezwa hapa, na Yanga ndiye mwenyeji wa mchezo huo. Huu ni mchezo wa ligi ya NBC, hivyo majira ya saa 12:30 ndipo mchezo utaanza katika uwanja huu. Hivyo tunazungumza na mashabiki wa timu zote mbili ambao wamejitokeza katika uwanja huu, lakini nikugusie tu kabla hatujaenda kuzungumza na mashabiki kwamba mashabiki wa Pamba Jiji wanaonekana pia kuwa na wingi, wametokea mbali sana kutokea jiji la Mwanza kule ni kilomita nyingi mpaka kuja kufikia jiji la Dar es Salaam, lakini wanaonekana wako kwa idadi kubwa katika uwanja huu. Hivyo tutaenda kuzungumza nao watuambie nini kimewafanya wawe wengi huku. Ni timu changa ambayo imepanda ligi kuu, watatuambia nini hamasa zinaendeleaje huko jiji la Mwanza, watu wa Mwanza wanaipokeaje timu yao ya Pamba Jiji, na tutazungumza pia na mashabiki wa Yanga ambao ndio wenyeji wa jiji hili la Dar es Salaam. Mimi naitwa Dickson George. Kaka, habari yako?
Tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Safari kutokea Mwanza kufika mpaka Dar es Salaam ilikuwaje?
Tunashukuru tumepambana, tumefika salama, kuja kuangalia timu yetu ya Pamba, kuipa sapoti. Hakika tuna hakika kupata ushindi wa bao 2 bila.
Ulicheza vizuri mchezo wa Azam FC na wewe katika uwanja huu wa Azam Complex. Tutarajie kile ambacho ulituonyesha kwenye mchezo ule ndo mtakuja kukionyesha kwenye mchezo huu ambapo mnaenda kuchezwa na bingwa mtetezi.
Tena mimi nadhani ni zaidi. Mchezo tulicheza na Azam, safari hii ni zaidi ya Azam.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu tumejipanga vizuri, wachezaji wetu huko tumepa semina nzuri, kocha ni mzuri kwa muda huu, kwa tunashukuru tutashinda bao 2.
Wenyewe wana Mwanza wanasema nini? Wana kauli gani na timu yao?
Wana Mwanza wametupa sapoti kubwa, wametupa usafiri, wametupa pesa za kutosha, kwa tunashukuru Mungu na wote wapo pamoja nasi.
Mnatarajia mtarudi na faida kule jijini Mwanza?
Tunategemea tunarudi na ushindi wa kutosha kabisa na viongozi wetu wote tunao hapa, kwa tunahakika ushindi wa kutosha kabisa kwa bao 2.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri kuelekea kwenye mchezo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Vipi?
Safi brother, kwema?
Kwema kabisa. Naona umevalia jezi yako ya Yanga, umependeza sana.
Safi sana brother.
Mnaenda kucheza na Pamba Jiji katika uwanja wa Azam Complex. Hapo nyuma mmekuwa na ushindi mwembamba sana, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wana viulizo vingi na wachambuzi wa soka wakizungumzia kwamba Yanga ikiendelea hivi basi inaweza ikapoteza ule ubingwa ambao inaushikilia tokea msimu ulioisha. Wewe kwako unaongeleaje hilo swala?
Mimi kifupi kama nikiongelea kusema ushindi ni ushindi, au angalia umeshinda magoli mangapi. Muhimu pointi 3 ambazo ndio za kufanya mtu uchukue ubingwa. Na leo mimi naamini kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika leo tunampiga mtu goli nyingi.
Pamba anakufa.
Bila mashaka kabisa. Pamba Sports Club anakufa, Azamu hapo anakufa.
Pamba wenyewe wanasema maandalizi yao yamekuwa mazuri na wametoka safari ndefu kwa ajili ya kuja kuchukua pointi 3. Ushindani unauona?
Ni kweli ushindani utakuwepo, lakini kama unavyozungumzia Dar es Salaam Yanga Afrika ni timu kubwa. Na leo sisi kama viongozi wameahidi kwamba leo Yanga atashinda goli nyingi katika uwanja wa Azamu hapo Complex Chamazi.
Kwa kipindi kama hiki unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambapo mnapata ushindi wa mabao machache?
Cha msingi ni kuisupport timu tu, tuje kwa wingi uwanjani. Hata wachezaji wanavyoona mashabiki wapo wengi ndio wanazidi kufanya vizuri.
Asante sana, waambie mashabiki unaitwa nani, waambie watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edward Charles, nimetoka Kongowe, nimekuja kuangalia chama langu Yanga Afrika.
Asante sana, nikutakie kila la heri.
Asante, asante, asante ndugu mtangazaji.
Shabiki mwingine wa Pamba Jiji kutokea jijini Mwanza, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Pale Mwanza unatokea pande zipi?
Pale inatokea Mwanza sokoni.
Mwanza sokoni. Umetoka Mwanza sokoni?
Mwanza sokoni.
Umetoka Mwanza sokoni mpaka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu yako.
Yeah.
Una uhakika wana Mwanza mtawapelekea furaha?
Na uhakika tutarudi na furaha nyumbani 100%.
Mlicheza vizuri sana mechi yenu mlivyocheza na Azam katika kiwanja hiki cha Azam Complex. Unatarajia kwenye mchezo huu mtaonyesha kiwango kile kile tena chenye ubora zaidi?
Ndiyo, natarajia kuonyesha kiwango kile kile cha mara ya kwanza.
Katika mchezo ule ulioisha mlicheza na Azam, lakini sasa hivi mnaenda kucheza na Yanga ambaye ndio mtetezi wa ubingwa. Msimu ulioisha ndo amekuwa bingwa wa NBC. Mkiangalia nyinyi ni wachanga ndo mmeingia kwenye ligi msimu huu. Unaona mnaweza mkafanya maajabu kwa bingwa mtetezi?
Ndiyo, timu yangu naiamini.
Ushindi upo?
Ushindi upo 100%, ushindi uhakika.
Sawa, wakumbushe watazamaji jina lako.
Kwa majina naitwa Saidi Selemani Isa.
Shabiki wa Pamba Jiji.
Shabiki wa Pamba Jiji, wana Lindanda. Kutokea Mwanza.
Asante sana.
Sawa sawa.
Shabiki wa Yanga hapa anaingia kiwanjani sasa kwenda kutazama mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba katika uwanja wa Azam Complex. Kaka, habari yako?
Eh bwana, safi vipi ndugu?
Kwema kabisa.
Asee, mimi ni kwema kabisa, na wewe ukoje bwana?
Mimi niko safi kabisa.
Yeah.
Niambie sasa leo Pamba Jiji anatoka hapa kwenye kiwanja cha Azam Complex, kiwanja ambacho mmezoea kukitumia vizuri sana.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kutoka Tabata nimefika Chamazi kwa ajili ya mchezo wetu wa na Pamba. Pamba sio wenyeji kwenye ligi hii. Maana yake hawa ni wageni na mgeni lazima apate mwenyeji.
Ila wana historia.
Historia kipindi hicho hujazaliwa, mimi sijazaliwa, kwa sababu siwezi kujua umri wako na wewe huwezi kujua umri wangu. Mimi naweza nikasema ni wageni. Na wageni lazima wakutane na mkulungwa. Unajua maana mkulungwa? Yaani mkulungwa ni mtu ambaye mwenye ligi yake Tanzania hii ni nani? Ni Young Africans, kwa sababu amechukua ubingwa mara nyingi mfululizo na akifanya makubwa sana kwenye ligi. Kwa hiyo Pamba, jambo la kwanza kujivunia ni kucheza dhidi ya Young Africans. Kitu ambacho sio yeye peke yake, vilabu vingine vyote vinatamani kucheza na Young Africans. Unaweza kucheza na mtu hata kama amekuzidi, unatamani tu ucheze naye ili mradi na wewe ujue mimi nicheza na huyu bwana anacheza Champions League, sawa? Kwa hiyo hilo jambo la kwanza kwa Pamba. Jambo la pili ni ule quality wa Young Africans. Quality ya Young Africans, japo mpira unadunda, huwezi kuwaambia Pamba eti wanakuja eti tuje kuifunga Yanga, no. Mimi na kwa mahesabu yangu ya haraka haraka wanaweza wakapaki basi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika, ili mradi na wao wafunge goli moja, kwa sababu ukifunga goli moja na Young Africans unaondoka umeshangilia.
Sawa sawa. Katika mechi zenu ambazo mmecheza mechi mbili tatu za hapo nyuma katika ligi mmeonyesha kiwango kizuri, lakini kumekuwa na ufinyu wa magoli. Kuna rumors nyingi zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao akisema kwamba Yanga sasa hivi inapunguza ile kasi yake ya ufungaji wa magoli na baadhi ya mashabiki walikuwa wameondoka na upepo huo. Wewe unasemaje kuhusu huu ufinyu wa magoli?
Mtazamaji wa Makini TV, wengi wanaijua Makini TV ni TV online ambayo inahabarisha habari za michezo. Kweli sio kweli? Sasa nataka nikutafutie, msimu uliopita Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kufunga magoli mengi, si ndio hivyo? Kwa hiyo sio wewe, sio kila siku utaweza kudave moja kwa moja huo shinda goli nyingi. Kuna siku utapitia changamoto kwa mechi mbili, mechi tatu. Zikianza kufunguka zile protocol zetu ndio wanaanza kuzungumza maneno mengi. Oh, GSM kazamini timu nyingi. Oh, GSM sio kafanya nini? Mwisho wa siku tukubali huu ni mpira wa miguu. Kuna muda timu ina drop, kuna muda timu inafanya inapanda. Lakini kwenye uhalisia hata wewe unayemhadisia na kufunga tano, hakija lazima atumie mbinu mbadala kwa kuhakikisha afunge goli nyingi. Sawa? Lakini niwahakikishie kwamba fanya, zunguka, hangaika, lakini bingwa wa nchi hii ni ligi ni Young Africans. Maana yake hakuna kitu cha kwa sababu quality tunazo, benchi vizuri la ufundi tunazo, mashabiki bora tunao. Kitu gani ambacho tunaweza angalia idara ya habari yetu ilivyo, watu makini kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku quality ya hivyo vitu nilivyokutajia hapa ndio kuamua hii ligi kuu ya Tanzania bara.
Sawa. Miguel Gamondi alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba ratiba kwake imekuwa inambana sana katika kipindi hiki. Ametoka kucheza mechi iliyoisha wiki mbili nyuma, ni siku mbili tu. Leo siku ya tatu anaingia kwenye mchezo mwingine. Amesema ratiba kidogo inamletea ugumu. Wewe hilo kwako unaliona kama shabiki?
Mimi kazi yangu nikiwa kama shabiki ni kuanikiza tu. Swala la ratiba na waachia bodi ya ligi. Na kama Gamondi kaiona hiyo issue ni mbaya kwake, manake ujumbe amefanya ameufikisha. Lakini yote kwa yote, kama anazungumza hivyo, timu ya Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji wengi wanawakilisha nchi na wachezaji wengi wa kigeni pia wanawakilisha nchi zao. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi bodi ya ligi ikitaka kupanga ratiba zake pia iangalie na hii timu, kwa sababu sisi mashabiki tulikuwa tunatamani wachezaji wote wa Young Africans waungane wawe ni timu hii moja ya taifa, tungefika mbali. Lakini sasa kwa sababu haiwezekani, tuiangalie kwa jicho la tatu.
Ushindi upo leo.
Ha, baba, hii kama samaki na maji.
Utakuwa mnono ama ni ule wa chupli chupli?
Nasema hivi, aliyeimbia Yanga hii inafungwaje? Akukosea. Akukosea, anajua. Kama uamini twende jamani, tuingie uwanjani hapo.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Shukrani.
Haya.
Mtazamaji wa Makini TV, hapa ni nje ya uwanja ama eneo la nje la kuingia ndani ya uwanja. Tunamaliza kama hivyo hivyo, tunakuletea matangazo kutokea ndani ya uwanja. Endelea kutufuatilia. Hii ni Makini TV, jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadis Mandoro.